Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Juliana Shonza ametoa mwezi mmoja kwa uongozi wa kampuni ya Benchmark Production chini ya mkurugenzi wake Madam Rita Paulsen inayoendesha mashindano ya kusaka vipaji kwa wasanii wa muziki maarufu kama Bongo Star Search BSS kuhakikisha wamemlipa mshindi wa kwanza wa mashindano hayo ya mwaka 2019 kama walivyoahidi kutoa zawadi hiyo ya kiasi cha shilingi milioni 50. Mheshimiwa Shonza ametoa kauli hiyo leo jijini Dodoma alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kwa lengo la kueleza umma jitihada ambazo serikali imefanya baada ya kupokea barua ya malalamiko ya kutolipwa kwa mshindi huyo kutoka kwa familia yake.
Mtu wangu, nafikiri mnalielewa hilo. Kwanza hata sijui mnaongea nini, siwezi kutoka ndani, sijaona chochote, nashangaa kila mtu ananipigia mimi simu. Whatever it is, niache kidogo, naongea tu. I'm going through a lot right now. Sijui chochote unachoongea hapo.
Kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.